Karibu ndani ya Mpenja TV tuzungumze michezo kwa pamoja. Naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Turuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefa Security ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Karibu tuzungumze na Hussein Massanza, meneja wa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars ambayo kwa sasa inatambulika kama Singida Fountain Gate Football Club, na hii ni baada ya uongozi wa Fountain Gate Academy kuinunua Singida Big Stars, na kwa msimu ujao tutaishuhudia Singida Big Stars ikiwa inatambulika kama Singida Fountain Gate Academy na itakwenda kushiriki michuano pia ya kimataifa. Hussein Massanza, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Swalama?
Salama. Mbona umenitambulisha una uhakika gani na mimi sijauzwa?
Ndio hapo sasa ndio yani ndio inakuja hapo. Sasa kesi ndio nimesema kwamba meneja wa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars, kama inatambulika kule kwa nakujua kama meneja wa habari na mawasiliano, ambayo sasa hivi ni Singida Fountain Gate Football Club.
Yeah, Big Stars, sawa sawa. Ni Singida Fountain Gate FC, yeah.
Kwanza ni bado meneja wa habari na mawasiliano au kuna mabadiliko kidogo?
Kwanza niseme tu nionyeshe furaha ambayo niko nayo na nimefurahi sana kwa ambacho kimetokea kwa sababu tumefanya maamuzi sahihi. Unajua haya mambo mpaka yanakuja kuonekana sasa hadharani, tunakuja kuyasema, maanake tayari kulikuwa na michakato mingi nyuma. Si jambo ambalo limetokea usiku alafu asubuhi nakuja kulisema kwa watu. Kwa hiyo ninashukuru kama kiongozi nilikuwa nikishirikishwa vizuri sana na bodi ili nijue kinachoendelea, na tukija kutoa matangazo kama hivi na kuwafahamisha watu wajue kinachoendelea. Kwa hiyo furaha yangu ni kuona kile ambacho kimekuwa kikipangwa kwa muda mrefu kimetokea. So niwahakikishie tu watu kwamba kilichofanyika sio kigeni, ni jambo ambalo lilichanganuliwa kwa maslahi mapana ya klabu, lakini pia kwa maslahi mapana kwa watu wa Singida. Hapa kwenye watu wa Singida baadaye tutapazungumza vizuri, lakini kiukweli hichi kilichofanyika kinaenda kunufaisha sana mashabiki wa mpira wa pale mkoani Singida na wapenda soka kwa ujumla. Kwa hiyo yes, kwanza nathibitisha ni kweli yale ambayo tumeyasema jana na yarudia kwa kuyafafanua. Ni kweli timu yetu ilikuwa ikifahamika kwa jina la Singida Big Stars imeuzwa kwa uongozi wa Fountain Gate Academy na hivi sasa inatambulika kwa jina la Singida Fountain Gate Football Club. Tazoea. Kujibu swali lako, kilichofanyika, moja kati ya makubaliano, ndio maana nimesema nimeshirikishwa katika mchakato kwa kipindi kirefu.
Mdogo mdogo.
Moja kati ya makubaliano ni kuhakikisha kwamba ile brand identity haipotei. Brand identity ina maana kwamba hii timu ni ya Singida. Sawa, ni timu ya Singida kwa maana ya imepelekwa Singida kwa ajili ya watu wa Singida. Singida ni mkoa wa soka. Watu wanapenda sana mpira Singida, na ndio maana hata maamuzi ya Singida Big Stars ilikuwa ende Singida kwa sababu hiyo. Kwa katika makubaliano ambayo yaliwekwa kabla haijauzwa ni kwamba kuhakikisha kwamba inalinda kwanza maslahi ya watu wa Singida, na ndio maana unaona imebaki kwa Singida Fountain Gate Football Club. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba umeona jana Rais Makau ambaye ndio rais mpya sasa hivi wa Singida Fountain Gate FC alisema kabisa kwamba sisi tumeona kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanywa na bodi ambayo ilikuwepo, lakini pia na management kwa maana watumishi wa Singida Big Stars, kwa hakutaka kubadilisha eneo hilo. Na pia ilikuwa ni sehemu ya mazungumzo ambayo tulikubaliana, wakasema sisi tutaenda na management hii hii, kama tutafanya maboresho ni huko baadaye, lakini kwa sasa kwa kazi ambayo imefanyika, nikiangalia kila idara, maana kusema management kuna idara, ukiangalia idara ya masoko imefanya kazi vizuri sana kwenye ku brand team, umeona imetengeneza jezi nzuri, tumefanya engagement nyingi za kibiashara, pata wadhamini wa kutosha, kwa sababu idara ya masoko ya Singida Big Stars ilikuwa inafanya kazi kubwa sana na kazi nzuri kuhakikisha kwamba inavutia wawekezaji ambao ni sponsors kuja kuwekeza kwenye timu. Ukiangalia idara ya habari ya Bwana Hussein Massanza, nayo kwa upande wake imejitahidi kufanya vizuri. Kwa hiyo walisema haya hata jana kwenye press walikuwa wanasema kwamba tumeona kila idara tukifanyia mchanganuo tunaona kwamba zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sisi tumenunua timu, lakini hatukununua timu kwa maana hatukununua jina. Tumenunua timu kwa maana tumenunua kila kitu ambacho kipo kwenye timu na tunaendelea nacho. Kwa hiyo ni watoe hofu.
Ile swali Hussein Massanza, na wewe umeuzwa?
Ni watoe hofu. Management ya Singida Big Stars bado ipo kazini. Afisa habari, meneja habari wa kitengo cha habari na mawasiliano ambaye ni mimi hapa, tunaendelea na kazi, bado nipo sana, ni msemaji wa timu pia, lakini pia na watumishi wengine wa Singida Big Stars wapo wanaendelea na kazi. Yeah.
Ulizungumzia pia kuhusiana na mchakato, ukasema kwamba ulikuwa unapewa taarifa kwamba kuna hiki ambacho kinaendelea, hiki na hiki, na mwisho wa siku mpaka afika ile hatua. Nakumbuka wakati unatoa taarifa ulisema kwamba kwa maslahi mapana ya soka, lakini pia kwa timu. Niambie kwa namna ambavyo pengine mchakato ulipokuwa unakwenda na mlivyokuwa mnawaza itakuwaje huku, tukiwaambia tena wana Singida Inakwenda tena kwa Fountain Gate Football Club, lakini Singida, neno Singida bado lipo, ile Big Stars linatoka.
Unajua kwanza, swali zuri sana. Kwanza mimi baada ya kutoa ile taarifa nilitaka nione mapokeo yakoje. Kwa kazi yangu, kwa idara yangu ilikuwa ni lazima kuhakikisha watu wanasema nini. Kitu ambacho kimenishangaza, watu wengi wameonyesha kwamba tumefanya jambo la msingi sana. Nafikiri kwa sababu ya aina ya mtu ambaye amekuja kufanya uwekezaji kwa maana ya kuinunua timu. Fountain Gate wana heshima yao kubwa kwenye upande wa soka. Umeona wana academy ambayo iko very strong, wana timu ambazo wanapeleka hata kimataifa. Tumeona timu yao ile ya wasichana ilifanya vizuri sana kimataifa mpaka ikachukua ubingwa.
Ubingwa South Africa.
Yes. Kwa hiyo nadhani watu waliona hata namna ambavyo taasisi kama taasisi ya Fountain Gate Academy inavyofanya kazi zake, watu wanajua kabisa hapa timu imeuzwa katika sehemu sahihi. Kwa hiyo ile tu peke yake ilinipa faraja kuona okay, kwa hiyo watu wameelewa. Lakini kwa upande wa pili kuna ambao pia walipata mpaka sasa hivi ninavyozungumza kuna watu bado wapo katika sintofahamu, hawaelewi, hasa wale ambao ni mashabiki kindakindaki wa Singida Big Stars. Wana hofu kwamba sasa kama timu imeuzwa na Fountain Gate tunajua ipo Dodoma, haipo Singida, sasa inakuwaje? Sijui na nini, unaelewa? Lakini tutaendelea kuwaelewesha kwa sababu kilichofanyika ni kwa maslahi mapana. Tuliangalia huyu mtu ambaye anataka kuinunua timu, kwa sababu tungeweza kufanya mfumo wa hisa, sawa, lakini tukaona kama ni mtu ambaye amekuja na capital ya kutosha na dhamira yake ni dhamira ambayo hata uongozi uliopita ulikuwa nayo, na tunaona kabisa mwelekeo ni mzuri. Tunaenda kwenye msimu kimataifa, msimu ujao tunaenda kucheza michuano ya kimataifa. Ni michuano migumu, ina mambo mengi, inahitaji capital ya kutosha, lakini pia inahitaji watu ambao wanajua nini maana ya kuendesha vizuri kisoka. Sisemi kama Singida Big Stars hatukuwa na uwezo huo, lakini kama unapata nguvu kubwa zaidi na mnaenda kufanya kitu kizuri msimu unaofuata na misimu mingine mingi ijayo, kwa nini mkatae? Kwa hiyo tuliona ni kitu kizuri na chenye tija na kinaenda kuinufaisha zaidi klabu ambayo tayari iko pale Singida. Na haya mengine tutaendelea kueleweshana kwa sababu mwisho wa siku hizi ni biashara. Singida Big Stars nilikuwa nasema kipindi cha nyuma, kama unakumbuka, nilikuwa najaribu kuwakumbusha jamani, hii ni kampuni, sawa? Ni kampuni na inafuata misingi yote ya kikampuni, lakini ni kampuni ambayo inamiliki moja ya product zake, ndio hiyo Singida Big Stars Football Club. So kama ni mambo ya kibiashara kikampuni, hayo nadhani hata mashabiki sidhani kama ni kitu ambacho wanajali sana. Mashabiki wanachoangalia timu tunayo. Ndio maana napenda kuwakumbusha. Nilikuwa naongea leo na mashabiki wa Singida Big Stars kwenye moja ya platform ambazo tunatumia kuwasiliana. Nikawa naambia hebu angalieni. Jina Singida lipo halipo? Lipo, ni Singida Fountain Gate FC, si ndio? Haya, The Big Stars ipo pale, tumeandika pale kwenye ile, ukiangalia logo yetu vizuri pale inaonekana kabisa The Big Stars ipo. Alizeti ipo. Kwa hiyo ukiangalia hata logo tu yenyewe na jina pamoja na mabadiliko madogo yaliyofanyika, bado kuna usingida mwingi sana. Na hata kwenye press jana wakati President Makau anazungumza alisema makao makuu ya Singida yataendelea, ya timu yataendelea kubaki Singida na kila kitu kinaendelea kubaki Singida. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa kuna mabadiliko ya kuwatisha. So mashabiki wanachotakiwa kuelewa ni kwamba kilichofanyika ni uwekezaji mkubwa zaidi, capital imeongezeka, na hao ambao wanaenda kuiendesha timu sasa hivi kwa upande wa kikampuni, kwa sababu ni uendeshaji ndio uliobadilika, kwamba kampuni imenunuliwa kwa ajili ya kuendesha mambo kwa ufanisi zaidi, wategemee makubwa zaidi, na ile hali ya mashaka mashaka kwamba labda ikitokea wadhamini wakapungua tutaanza kuyumba kiuchumi. Sasa hivi ile issue imefanyaje? Imeondoka. Na tumeanza na mguu mzuri wa kulia. Hivi ninapozungumza na nyie, niwape exclusive Mpenja TV.
Tupe hiyo.
Rais Japhet Makau yupo safarini, amealikwa na La Liga. La Liga Academy inafahamika ni ya kule Madrid, Spain, na lengo kubwa la ziara hii ambayo ataenda kukaa kule kwa siku 10, atakutana na academies mbalimbali. Lengo kuu walishafanyaga mazungumzo huko nyuma, kwa wanaenda nadhani ni kwenda katika kuweka sawa sasa wanafanyaje, kwa sababu kuna udhamini mkubwa sana unakuja kwenye huku Fountain Gate. So Singida Big Stars tulifanya maamuzi sahihi na tumekuja na mguu mzuri kwa sababu tayari kuna udhamini kutoka La Liga. La Liga mnafahamu ni academy kubwa sana ya soka duniani. So ni baraka ambayo kiongozi wetu, rais wetu Bwana Makau yuko kule kuipambania na tuweze kuleta neema hiyo nyumbani. Sasa kitu kama hiki mashabiki wanachotaka kuelewa ni kwamba tumeingia sehemu ambayo sasa tunakuwa hatuna pressure sasa za kupata mtikisiko labda ikitokea uchumi umeyumba. Tunafahamu pale Singida kuna historia mbaya sana. Kuna timu ilikuwa inafanya vizuri, ilikuwa inaitwa Singida United.
Singida United.
Yes, ikaja ikasambaratika. Sasa ile hofu hata Singida Big Stars wakati inafanya vizuri, nakumbuka hiyo hofu ilikuwa inajirudia rudia. Sasa itakuwaje, mbona timu unajua zile kwa mashabiki, yes, sana sana mashabiki.
Kwa mashabiki hao wachezaji.
Kwa hiyo hii mashaka mashaka hata sisi tuliona mambo ya kibiashara bwana, kwa mfano haya makampuni ya wadhamini yanaweza yakayumba kama ku withdraw na vitu kama hivyo. Kwa hata siku tunasema tutapambana hivyo, tutatafuta vyanzo vya mapato, vyanzo vya mapato. Kwa tulivoona imetokea nafasi kama hii kubwa, inakuja kampuni ambayo ina capital kubwa. Nafikiri ndio maana hata bodi yetu iliona ni neema ya kuichukua. So Fountain Gate tunawaamini sana na ndio maana tumewakabidhi kufanya uendeshaji wa timu na kuimiliki. Lakini haya niliyosema kuhusiana na rais, nitafanya mawasiliano naye tuone kuna neema gani, maana hata wakati ananipa taarifa alimwambia sasa tumeingia na mguu mzuri sana, na hii ni habari ambayo lazima niende nikaifikishe watu wapate kuifahamu. So mashabiki, mimi naongea sana na mashabiki kwa sababu kuna ambao bado wana mashaka. Mashabiki watakuwa wafahamu kwamba huko ambapo tumeingia ni sahihi zaidi, hapajaathiri timu kwa lolote, sana sana kumekuja kuboresha. Tunachotakiwa tushukuru Dodoma na Singida. Wanasema Fountain Gate iko Dodoma. Dodoma na Singida pale ni majirani wakubwa sana. Sana sana. Na ndio maana hata ukiangalia kipindi cha Singida Big Stars tulikuwa tunaenda kuweka kambi Dodoma, kwa sababu ni sehemu ya karibu na ambayo inaingiliana kwa vitu vingi. Kwa kama kuna jirani ambaye ni mwekezaji mzuri, amekuja kuongeza nguvu, tuweze kuja kupambana hata na hizi mechi kubwa kubwa hizi. Ilikuwa Singida Big Stars tukikutana na mechi na timu kubwa kidogo hizi ambazo zina uzoefu, inawezekana ilikuwa zinatupiga sehemu nyingi. Sisi tunajua labda ni mambo ya uwanjani, kumbe kuna fitna nyingine za kinani, za kimkakati. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi tuna capital, tutafanya maandalizi mazuri zaidi kuelekea kwenye mechi za namna hiyo, na tutaonyesha ushindani mkubwa zaidi kwa kujiamini, kwa sababu tayari tuna capital ya kutosha. Kwa hiyo neno langu ndio hilo, kuhakikishia kwamba mashabiki kwamba Singida bado ni timu ile ile, ni timu yao, kwa maana na bado wachezaji ni wale wale. Kama tutafanya maboresho kipindi cha usajili, ni yale maboresho ambayo yangefanyika hata Singida Big Stars vile vile, lakini kikubwa timu ipo Singida, makao makuu yapo Singida, na kila kitu kiko vile vile. Kilichobadilika ni mwekezaji ambaye amekuja kuongeza nguvu.
Kuna wale ambao wanajiuliza wanasema, au yawezekana kuhusiana na hili swala la sheria mpya CAF kwamba kwenda kushiriki michuano ya kimataifa basi kuhakikisha kwamba timu ambayo inakwenda kushiriki iwe na timu ya wanawake. Kwa pengine Singida Big Stars labda haijauzwa ameenda kule kwa sababu pengine kuipata Fountain Gate Princess nini na nini.
Okay. Yeah.
Yaani watu wengine wana mashaka, waweke sawa kwenye hili.
Okay, yes. Tena bora umeniuliza hili swali. Watu walivyoona tumetoa tangazo, kwa sababu CAF kwanza, shirikisho la mpira barani Afrika, yes, lilitoa mwongozo wa kuelekeza kwamba kwa mujibu wa kanuni mnatakiwa timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ziwe na timu ya wasichana. Sawa, eh? Na sisi tumetoa tangazo jana kwamba tumeuza timu, na ambapo tumeuza ni Fountain Gate ambao wana timu ya wasichana. Sisi Singida Big Stars tulikuwa hatuna timu ya wasichana. Kwa hiyo lazima watu wana connect, wanafikiri hii ndio sababu wameuza timu kwa sababu wanataka timu ya wasichana.
Wanaunganisha dots zile.
Lakini si kweli. Si kweli, kwa sababu katika mwongozo wa CAF ambao waliutoa, walisema timu ambayo si lazima umiliki timu ya wasichana. Unaweza ukawa unamiliki timu ya wasichana, lakini kama huna timu ya wasichana, unaweza ukatafuta timu yote ya wasichana, kwa wengine mkafanya makubaliano maalum kwa ajili ya kuweza kukidhi vigezo. Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo opportunity pia, kama ingekuwa ndo sababu tu, maana yake tungeweza kupata timu ya wasichana kutoka kuna academy nyingi sana zina timu za wasichana ambazo zinakidhi vigezo. Tungeweza kufanya hilo, ni jambo dogo sana.
Massanza, baada ya ile press kwamba Singida Big Stars imeuzwa kwa uongozi wa Fountain Gate Academy na sasa itatambulika kama Singida Fountain Gate FC, wengi walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini wewe ulitumia ukurasa wako wa Instagram kwenda kuweka ufafanuzi pale na ukasema kwamba kama kuna yeyote atakuwa na swali aweze kuuliza. Nilitamani kufahamu ni maswali yapi ambayo uliulizwa yalikuwa yanajirudia sana, ambayo yalikuwa yanahitaji watu maelezo zaidi, lakini pia utuambie ufafanuzi wake ni upi wa hayo maswali ambayo yameulizwa.
Okay, ni kweli. Mimi mara nyingi huwa natumia sana kurasa zangu za mitandao ya kijamii kwa sababu nafahamu watu wengi wanapata taarifa zetu pale. Kwa niliona kuna haja baada ya press, pamoja na kwamba wanahabari wamefanya kazi nzuri sana kujaribu kufikisha kwa watu kile ambacho kimefanyika, lakini niliona kabisa na mimi nina wajibu wa kurejea kuyaweka sawa. Na niliweka kwa ufupi kile ambacho kilizungumzwa, kitu gani ambacho kimefanyika, na kama kuna changamoto au kuna sehemu watu hawajaelewa waweze kuuliza maswali. Sasa shida ni kwamba mimi nimezoea kuwa mtu wa masiara sana, unajua mitandaoni kuna muda huwa nafanya masiara. So kwa post ya jana ilikuwa iko very serious, haikuwa na emoji, haikuwa na chochote. Kwa watu walivyoona nimeweka maswali, changamoto ya kwanza, watu wengi wakawa wanakuja kwamba mbona tu unatufokea? Ni kutaka kujua sasa haya mabadiliko ambayo yamefanyika kwa maana ya kuuza timu yetu kwa Fountain Gate Academy yanaathiri kiasi gani, yanaathiri kiasi gani kama timu ambayo ilikuwa mwanzo. Kwa mfano kuna watendaji Wengi walikuwa wanataka kujua wachezaji, je, huyu mwekezaji mpya ambaye mmemuuzia timu masharti yake hatakuja kunyanyasa wachezaji? Ushaelewa eh? Hayatakuja kuvuruga vuruga mambo, vitu kama hivyo. Na vipi kuhusu uongozi? Maana hatuelewi, tunaona mmeuza timu, mtu ambaye ameuzua timu anaweza kaja na utaratibu wake ambao sisi inatuchanganya. Kwa hiyo nafikiri watu wataka kupata majibu sahihi ya kile ambacho kimefanyika ili nafsi zao zitulie. Lakini nimeshangaa kuona watu wengi wanapata hofu kwamba inawezekana na mimi tena nimetiwa kwenye furushi la kuuzwa, nitafute pa kwenda. Lakini kimsingi nilijibu, bahati nzuri nilijibu, nilitumia platform ile kufafanua na watu waliridhika. Cha kwanza niliwaeleza kwamba kilichofanyika hivi sasa, pamoja na kwamba timu imeuzwa, lakini kwa mujibu wa makubaliano ambayo yameingiwa hayataathiri kwa namna yoyote ile wachezaji wetu. Kwa mikataba ya wachezaji inaendelea kama ilivyokuwa na hakupata kuwa na masharti au hakuna masharti ambayo yanaenda kuwagusa wachezaji kwa namna yoyote. Lakini la pili ni kuhusiana na uongozi. Uongozi wa Singida Big Stars ambao ulifanya kazi nzuri sana kuhakikisha timu inakaa vizuri sokoni, ndani ya idara mbalimbali ambazo zinafanya kazi, haukuguswa pia. Kwa uongozi umebaki pale pale na mimi naendelea kuwa msemaji wa timu ikiwa kama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano. So nimewatoa hofu. Wengi walikuwa na hofu kwamba inawezekana mimi nimeondoka kwa sababu timu imeshauzwa inaenda kufanya mambo mapya, lakini hapana. Kikubwa ni kwamba uwekezaji, tumepata mwekezaji ambaye amenunua timu kwa maana anakuja kuweka capital kubwa kama ambavyo nimefafanua hapo mwanzo, lakini kubwa zaidi ni kwamba anakuja kuboresha. Kwa mabadiliko yote ambayo hata kama yatakuja kuonekana, kwa sababu ndio timu imenunuliwa sasa hivi, kwa lazima of course kuna mabadiliko yatakuwepo, lakini mabadiliko yatakayokuwepo si ya kubadilisha, ni kuboresha. Unajua kuna tofauti kati unapotaka unapofanya mabadiliko, unabadilisha vitu na tofauti ya kuboresha. Kwa kama atafanyika mabadiliko yoyote kwa maana kwenye safu ya uongozi.
Massanza, vipi kwa upande wa wachezaji, wamelipokeaje hili?
Wachezaji walifahamishwa kupitia utaratibu rasmi wa ndani ya uongozi, kwa sababu huwezi kufanya mabadiliko kama hayo, kampuni inauzwa kwa mtu mwingine halafu hujawafahamisha watu ambao wapo kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo yalifanyika mawasiliano ya kuwafahamisha kwamba kilichotokea jamani ni hiki, msije mkaona kwenye vyombo vya habari mkashtuka mkapata sintofahamu. Kwa hiyo walipewa taarifa mapema katika utaratibu wetu wa club kama kawaida, na hawana mashaka, wametulia, wanaendelea kula zao likizo vizuri. Bruno yuko zake Brazil kule, amekutana na familia yake, anaenjoy maisha. Wote hawa wakina Meddie Kagere, kina Kaseke na wengine wachezaji wetu wapo likizo, wametulia. So hawana mashaka, wanajua kilichotokea na uzuri taarifa walikuwa nayo tayari. Kwa hiyo wanasubiri msimu umalizike, likizo iishe, tuanze maandalizi ya kwenda pre-season.
Maandalizi ya kwenda pre-season.
Pre-season tuna mpaka sasa ninavyozungumza, nilisema vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika Singida Big Stars havijaathirika na haya mabadiliko ambayo yamefanyika. Kilichobadilika ni kwamba tumepata mtaji mkubwa zaidi na mwekezaji huyu mpya. Watu watakuwa waelewe hivyo. Yaani kilichobadilika hapa ni kwamba timu sasa imepata mwekezaji ambaye ana capital kubwa na kwa mambo mengi makubwa yanaenda kufanyika. Lakini mipango iko vile vile. Mara ya mwisho tulisema tunaenda kufanyia pre-season katika nchi ya Tunisia tukiwa na makubaliano na klabu ya US Monastir. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza bado mpango uko hivyo. Pakitokea mabadiliko yoyote, kama tutaamua kubadilisha sehemu nyingine, tukaambiwa labda tunaenda kuweka pre-season sehemu nyingine kwa kutokana na capital ya rais wetu Makau na taasisi, tutawaambia. Lakini mpaka sasa mipango iko vile vile, na nadhani tuna vikao tutavifanya hivi karibuni vitatoa mwelekeo wa namna gani ambavyo tunaendea msimu unaofuata. Taifa Stars tarehe 18 kesho kutwa Jumapili. Kwa bahati mbaya sikushiriki katika hamasa leo kutokana na sababu ambazo zilinibana, lakini nilipigiwa simu. Hata rafiki yangu Alikamwe, kijana mwenzangu huyu, alinipigia simu kuniambia, bwana Massanza, vipi, tuna jambo najua leo kwa ajili ya kuhamasisha na nini. Nikamwambia tuko pamoja. Na kiukweli Watanzania, hii ni mechi muhimu sana. Ni mechi ambayo ndio inaenda kuamua hatima yetu kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo niwaombe tuje wengi uwanjani siku ya Jumapili, na mimi nitakuwepo. Kinachonibakiza Dar es Salaam ni kwa ajili ya hiyo mechi.
Safi sana.
Lazima niende uwanja wa Taifa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo kutumia fursa hii niwaambie mashabiki wa mpira tuache mambo ya timu, hii ni timu ya taifa. Mashabiki wa Singida Fountain Gate FC waje kwa wingi uwanjani kuisupport timu yetu ya taifa. Mimi nitakuwepo na nitakuwa pamoja na wenzangu hawa wakina Ahmed Ali, nimeona akina Hashimu Ibwe wamefanya hamasa nzuri sana leo. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuhakikisha tunaenda kujaza uwanja. So twendeni pale tukawape nguvu wachezaji wetu ambao wanaenda kulipambania taifa, na ili tuweze kuvuka kwenda hatua inayofuata. Mchezaji wetu Azizi Andabwile Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa, na hii ni taarifa exclusive. Najua taarifa ishatoka kwa nani, lakini tunayo furaha kwamba mchezaji wetu Aziz Andabwile ameonekana kwamba anafaa kwenda kuipambania nchi yetu. Kwa hiyo yupo amejumuishwa katika kikosi ambacho kinaenda kupamba. Kwa hiyo tuje kwa wingi uwanjani jamani, tujitokeze taifa hapo. Mimi niko Dar es Salaam kuhakikisha na mimi naenda kuongeza nguvu.
Uzuri ni kwamba Hussein Massanza amenikumbusha, nilikuwa nataka kusahau kidogo, amenirudisha kwenye mstari. Tujitokeze kwa wingi tarehe 18 mwezi huu wa 6 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni kwenda kushuhudia mtanange wa kuwania kufuzu AFCON 2023, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikienda kumenyana na timu ya taifa ya kule Niger. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Wadhamini wakuu wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na ambacho unatakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Fuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote ni kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.